Tumelilalamikia, tunatamani wasiwepo kwa sababu ndio wanaovuruga hata taratibu za upangaji, ndio wanaopandisha hata kodi za nini za nyumba, kwa sababu utakuta mwenye nyumba anasema labda anataka kodi ya 100,000, lakini dalali kwa kuwa anajua kwamba analipwa ile hela ya mwezi, anaweza akasema hata 150,000 au 200,000, kwa sababu ukiishaingia amelipwa 100,000 yake, na saa nyingine anachukua hela kwa wote, anachukua kwa hela kwa wewe anayekupeleka. Kuna hela ya mguu pale unavyoenda kuonyeshwa nyumba, unalipa shilingi 10,000. Unavyofika pale umeshapata nyumba, mmekubaliana mkataba na mwenye nyumba, anapewa aidha na mwenye nyumba au mnakubaliana wewe na mwenye nyumba, mnachangishana, mnamlipa. Kwa maana hiyo ukija kuangalia kwa undani hapa, bado mpangaji anaendelea kukandamizwa. Una kodi yako ya miezi 12, lakini bado kuna ya mwezi wa 13 ya nini, ya dalali. Kwa hiyo sisi chama chetu sisi akihusiki na mambo ya madalali. Sisi wenyewe madalali ni kikwazo katika kazi zetu, yaani ni kikwazo kabisa. Malalamiko mengi ya wapangaji yanatokana na madalali, kwa sababu madalali wengine wameshafikia hatua ya kujifanya wenyewe ni wenye nyumba. Hasa pale mwenye nyumba anapompa funguo kwamba aje akuonyeshe nyumba, inafikia hatua ile siku ambayo umepanga kuingia, dalali atakwambia kwamba hiyo hela nilipe tu mimi. Mkataba huu hapa, andika kwamba umelipa kiasi fulani, kodi ya miezi fulani, unaona eh? Nampelekea mwenyewe atasaini, nampelekea na hii hela. Utakaa pale ni mpangaji, utajua tayari umeshafika, umeonyeshwa nyumba, umeridhika naye, umelipia. Lakini utashangaa baada ya mwezi au miezi miwili mwenye nyumba halisi anakuja, tangu umeingia humu nasubiria kodi yangu sijaipata. Wewe humjui mwenye nyumba, hela ulishamlipa dalali, unadhani hapo inakuwaje? Tunakuwa ni mziki. Atakwambia uliniona mimi, ulinikabidhi mimi, unanikumbuka, tumeshakutana wapi? Kwa hiyo umetapeliwa. Umetapeliwa na nani? Na dalali. Ni kweli nilimpa funguo, lakini ulitakiwa mje mkabidhiane nyumba kwangu. Dalali unaenda kijiweni, sijui ndio ulikompata, humkuti, amehama kijiwe. Kwa hiyo kwa kweli madalali ni changamoto, yani ni changamoto, yani ni sijui tuseme ni jipu lililoshindikana. Chama chetu hakijihusishi na madalali. Chama chetu kiko kinyume na kazi zote za madalali, kinapinga mambo yote yanayofanywa na madalali. Tunatamani hata sisi hii mamlaka iwepo iwadhibiti, yani madalali wasifanye kazi zozote wala kujihusisha na masuala yote ya upangaji. Mikataba au maelewano yawe ni kati ya nini, ya mwenye nyumba na mpangaji, na kama inawezekana chama hiki kiwe na nguvu, basi iwepo kwamba mpangaji anapotaka kwenda kupanga aende kwenye chama, chama kiwe kinapokea nini, matangazo mbalimbali kutoka kwa wenye nyumba. Unafika, jamani, nataka nyumba Kinondoni, utaonyeshwa kuna nyumba iko Mkwajuni, kuna nyumba iko hapa, bei yake ni hii na hii. Unaona, mwenye nyumba atapigiwa, atakuja pale au utapewa namba ya mwenye nyumba, nenda sehemu fulani kaonane, ukague nyumba uridhike nayo. Lakini sasa hii ya juu kwa juu ya mikataba na madalali, yani ni biashara ya juu kwa juu ambayo mwisho wa siku anayeumia ni mpangaji.